Alexander TV for professional update.
Au vipi? Ni moja kati ya couple ambayo sasa hivi inatamba sana kwenye mitandao ya kijamii na ni moja kati ya kijana ambaye ameweka gumzo sana mpaka sasa hivi watu wanazungumzia. Ni kijana mwenye umri mdogo lakini ambaye kwa muda mfupi tu ana wake wawili. Leo kwenye screen za Alexander TV Online na kuja kupiga nao mastori. Inakuaje?
Fresh.
Uko poa?
Eh.
Mke kama mke.
Mm.
Vipi, mbona kinyonge?
Ah, upo sawa.
Uko poa?
Mm.
Yeah, labda kwa wale ambao hawakufahamu kwa majina unaitwa nani?
Rozi.
Roda.
Mm.
Roda binti nani?
Binti Benson.
Alafu unaonekana shem sio mwongeaji sana au vipi? Yaani ni kama ni aibu kama nini nashindwa kuelewa. Vipi, aibu au uoga uoga fulani?
Amna.
Hamna. Yeah, inakuaje bro?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawa.
Misho vipi?
Fresh.
Show kali lakini.
Shokari.
Misho ziko vipi?
Siko poa.
Yeah, kwa majina labda unaitwa nani?
Mimi naitwa Visco Oji. Visco Oji.
Visco jina.
Yeah.
Yeah, labda kwa wale ambao kufahamu mpaka sasa hivi una umri wa miaka mingapi?
Mimi na miaka 17.
17.
Yeah.
Yeah, hongera pia kaka.
Poa.
Tunaona mkono wa kulia, mkono wa kushoto uko na wake kaka.
Yeah.
Yeah, nikija kwa upande huu hapa inakuaje shem?
Poa.
Kama kawa.
Wakawa.
Misho ziko vipi?
Ziko poa.
Show kali.
Sure.
Teddy.
Kama Teddy.
Za masiku lakini.
Salamu.
Yeah, misho ziko vipi pia?
Ziko poa.
Yeah, tunaona umepoa mamangu.
Nipo sana.
Pia umedamshi kiasi fulani hivi.
Thank you, asante.
Asante. Yeah, labda nikija kwa upande kwanza wa kaka hapa. Kwanza nianze kwa hongera zako kaka.
Asante.
Ndio, tumeona upande wa kulia, upande wa kushoto pia una mke. Yeah. Labda kuhusiana kwanza na swala la Bwana Vincent kuoa, tungetaka tujue ilikuwa vipi, tumeona ghafla tu kaka umeletewa wake wawili.
Ndo nilivyotaka mwenyewe.
Nilivyotaka.
Mm.
Yeah, kwa ni ilikuwa ni kutaka kwako wewe umeamua kwamba nataka sasa hivi nimiliki wanawake wawili kwa mkupuo.
Yeah. Ndo nilivyotaka mimi mwenyewe. Ndo nilivyotaka.
Yeah, ila kuna taarifa ambazo kidogo labda tulizisikia mtaani kuhusiana kwamba labda shemeji zetu ni waja wepesi. Hii labda iko vipi?
Yeah, si yani hayo yanakumbana na hii neno langu kuwa ndo nilivyotaka.
Ulivyotaka.
Eh.
Kwa hiyo hapa unatarajia, pale pia unatarajia.
Yeah.
Kwa hiyo labda tunaweza tukasema tu ndani ya mwaka mmoja tayari Mungu akikujalia vizuri unakusha kuwa na watoto wawili.
Yeah.
Ah, hongera sana kwa hilo kaka.
Asante.
Ndio. Yeah, kwanza tunataka tuelewe kutoka kwako. Nani bi mkubwa kati ya huyu na huku?
Ni huyu. Mm.
Upande wa pili huko ndo bi mkubwa.
Mm.
Bi mdogo hapa.
Mm.
Pembeni. Ndio. Na tungetaka kwanza tujue kwa upande wa bi mdogo wako hapa. Situation ilikuwa vipi kwanza mpaka ikafikia hatua ukawa umemuoa?
Vipi? Sijakuelewa.
Yaani situation ilikuwa vipi? Maana uliletewa kwanza bi mkubwa. Baada ya muda pia tukasikia umeletewa chombo kingine. Situation ilikuwa vipi kwa upande wako?
Sio kuletewa. Mimi ndo nilienda kuwachukua.
Ulianza kuwachukua.
Yeah.
Kwa kuhusiana na zile taarifa kusema kwamba uliletewa hazina ukweli ndani yake. Ni swala la uamuzi wako.
Yeah.
Yeah. Na wengi pia wanazungumzia kuhusiana na umri ambao umeoa. Wengine wanasema kwamba labda ni umri ambao hukutakiwa kuoa wake wawili kwa mkupuo. Labda pengine ungeoa kwanza wa kwanza alafu labda baadaye kidogo miaka mbeleni huko ndo kuongezwa wa pili. Lakini tumeona ghafla tu umeamua kuchukua wanawake wawili kwa mkupuo. Labda ilikuwa vipi kwanza mpaka ukaamua kuchukua uamuzi kama huu?
Mimi sijui hao ni ya kwao, ila mimi ndo nilitaka kabisa niwe na wake wawili.
Wewe ndo ulitaka.
Eh.
Ndio.
Mm.
Yeah, nikija kwa upande wa bi mdogo hapa. Tunaelewa kwamba kuna baadhi ya wanawake hawatakaji kushare. Sawa? Huwa hawataki kushare. Ulivyosikia mume wako ameshaoa mwanamke mwingine alafu akakuongezea wewe ndio ukawa wa pili. Wewe ulijisikiaje?
Poa tu.
Poa tu.
Mm.
Yeah. Na labda tungetaka tuelewe tangu muda mfupi umekaa na bi mkubwa wako tu muda huu mfupi, ni mtu ambaye yuko vipi?
Yupo sawa tu.
Yuko poa.
Mm.
Yeah, lakini pia tunaona shemu sio mwongeaji sana au ndo kawaida yako ya siku zote?
Eh, ndio hivyo.
Kweli. Ndio. Kija kwa upande wa Teddy bwana au vipi? Mmoja kati ya wanawake famous hapa nyumbani kwetu. Kila mtu anamuelewa, ukimwangalia unasema yes, kila mtu anajua vipi?
Poa.
Uko fresh lakini.
Ziko fresh.
She's poa. Bi mkubwa huyo hapa.
Ziko poa. Kama bi mkubwa.
Au vipi? Ya wao wanawake wengi wanapendaga kuwa mabi mkubwa au vipi?
Eh.
Maana nimeona kusema bi mkubwa ukakaa vile una happy fulani hivi, yaani umefurahia eh? Kuona nimekuita bi mkubwa.
Hapana, sijafurahia.
Hujafurahia. Kwa nini hujafurahia?
So kwa inabidi sijafurahia wakati nishakwambia bi mkubwa kama bi mkubwa.
Bi mkubwa bi mkubwa. Ndio.
Yeah, na pia tunataka kwanza tujue kufuatana na situation hii baada ya watu kusikia Teddy ameolewa. Kuna maneno mengi yalizungumzika mtaani. Labda kwa upande wako wewe kauli hizi ulivyokuwa unazisikia zilikuwa na kuingia vipi?
Hii kawaida tu.
Kawaida. Ndio. Yeah, wengine pia walisema kutokana na kile ambacho labda kilitokea siku za nyuma hapo kwa Teddy labda inakuwa ngumu yeye kuolewa, lakini leo tumeona ameolewa. Labda una kipi ambacho unaweza kuzungumzia kuhusiana na wale ambao walisema pengine kufuatana na kile kilichotokea hapa nyuma Teddy hawezi kuolewa, lakini leo tumeona umeolewa tena umeheshimishwa bi mkubwa.
Watajijua. Watajijua na maneno yao.
Waliozungumza watafanyaje?
Watajijua.
Watajua. Hayo anawaangalia. Labda kwa wale ambao walikuwa hawajui Teddy na Brother Vincent wana muda gani kwenye mahusiano?
Tuna muda mwingi sana.
Na muda mwingi. Kama miaka mingapi, miezi mingapi, wiki ngapi?
Ni mwezi mmoja tu. Sema zamani tulikuwa tunaelewana vizuri.
Kwa mahusiano alikuja kuwa na ule uimara baada ya mwezi mmoja tu.
Mwaka jana peni kama ilikuwa mwezi wa ngapi?
Ndio. Alafu sasa hivi tunasikia pia unatarajia. Mama kijacho huyo hapa. Au vipi? Yeah, na pia kwa upande wa Teddy, kuhusiana na kile ambacho kilienda kutokea kipindi kile kuhusiana na wewe. Watu walizungumza sana kuhusiana na wewe. Lakini pia sasa hivi tunaona tayari ushakuwa mja mwepesi, unaelekea kuitwa mama. Una kipi ambacho unaweza kuwaambia wao?
Sina cha kuambia la wakishachoka ataacha.
Wakichoka wataacha. Ndio. Yeah, kwa upande wa Brother Vincent, kaka, amezungukwa au vipi? Kaka kulia kuna bebe, kushoto kuna bebe au vipi? Wewe kama una bebe, kaka nyumbani endelee kula ugali wa mamako. Yeah. Kwa upande wako brother, tunataka tuelewe. Tumeona watu wawili kwa mkupuo. Hongera pia.
Yeah.
Nitazidi kukupa hongera mpaka zingine utaziweka kwenye kibegi.
Yeah.
Ndio. Yeah, una muda gani upo kwenye mahusiano na Teddy?
Mi na mwaka ila sema yale mazoea hayakuwa vizuri yani.
Ndio.
Ya mazoea yalikuja kuwa hapa mwezi wa 11 ndo ikawa sasa fresh. Na mimi nikamwandaa nini ndo umeona hapa umemweka ndani.
Umemweka ndani.
Yeah.
Ndio. Na pia umesema kwamba ukuletewa, ilikuwa ni uamuzi wako kuchukua mwenyewe.
Yeah.
Ikiwa na maana kwamba ni kitu ambacho umependa peke yako. Ndio. Yeah, labda kuhusiana na kile ambacho kiliwahi kwenda kutokeaga kwa Teddy miezi hapa ambayo ilipita, ikawa gumzo sana hapa nyumbani kwetu. Au kuona labda kuna changamoto ambazo unaweza kupitia baada ya kumuoa bi mdada Teddy?
Amna, mimi nimechukulia poa tu, si anapitaga wengi walijipost na akaolewa na ikapita.
Nikapita. Ndio. Kwa kuhusiana na kile ambacho kilitokea kwa upande wako uliona ni kitu cha kawaida tu.
Ni kitu cha kawaida. Yeah.
Vipi kuhusiana na mambo ya familia, labda kuhusiana na kile ambacho kiliwahi kutokea kwa upande wa bi mkubwa?
Hakuna chochote. Wenyewe wanajua. Wanajua kuwa ni mambo ya kupita tu. Yeah.
Labda baada ya kumuoa bi mdada Teddy hakuna maneno fulani hayo yote labda ambao unakutana nao mitaani, mitandaoni, vitu kama hivyo?
Ni kawaida. Yeah, ila mimi napotezea tu, sio shida zangu.
Ndio.
Yeah.
Yeah, wewe unamudu vipi situation kama hizo ukiwa unakutana nazo?
Huwa mimi nakaa zangu kimya tu. Yeah.
Ndio. Okay. Yeah, nikija kwa upande wa Shemu hapa, bi mdogo. Labda tumezungumza sana ila watu wanataka kwanza kujua labda una umri wa miaka mingapi?
17.
17. Umri kama wa kaka hapa. Au vipi? Yeah, nikija kwa upande wa bimdada hapa Teddy, Shemu langu mimi bi mkubwa, una umri wa miaka mingapi?
Niache. Niache. Niache.
Nikuache. Kwa nini unahitaji kutaja umri? Kaka tunaelewa hapa 17. Vipi? 18, 17 au 16?
Naona.
18. Umemzidi mume mwaka. Kaka anaonekana ameenda kuchukua kidogo ambaye ana umri mkubwa kumzidi, lakini na mke wake mdogo hapa umri unaendana. Yeah, labda una kitu chochote kile ambacho unaweza kuambia mashabiki wa Alexander TV Online wanakufuatilia muda huu?
Sina chochote.
Hawana chochote. Ndio. Yeah, nikijua kwa upande wa kaka Vincent, labda na lolote lile ambalo unaweza kuzungumza kuhusiana na ile ambalo linaendelea kuzungumzika kufuatana na wewe kwenye mitandao ya kijamii, na pia una lolote lile la mwisho labda la kuambia mashabiki wa Alexander TV Online wanakufuatilia muda huu?
Yeah. Cha kuambia mashabiki ni kwamba endelee kufuatilia akaunti ya Visco OG na pia akaunti yenu ya Alexander TV.
Ndio.
Yeah.
Ndio.
Hicho tu mwanetu.
Ndio.
Yeah.
Na pia labda una lolote lile ambalo unaweza kaongea kama neno la mwisho kuhusiana na wale ambao wanaendelea kukuzungumzia wewe vibaya na kuhusiana na wanawake pia ambao umeoa.
Waendelee tu kuongea ila najua tu yataisha.
Yataisha.
Yeah.
Ni swala la muda.
Yeah.
Kila kitu kitakuwa poa.
Yeah.
Ndio. Yeah, nikija kwa upande wa Shemlango hapa mkubwa. Yeah, Teddy, labda una chochote kile ambacho unaweza kuambia mashabiki wa Alexander TV Online wanakufuatilia muda huu, pia una lolote lile ambalo unaweza kuambia wale watu ambao wanakuzungumzia mabaya sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii?
Sina cha kupambia. Akichoka ataacha tu.
Yeah. Hizo hapo ni kauli kutoka kwa Bimdada Teddy au vipi? Na leo kwenye screen za Alexander TV Online ilikuwa na Brother Vincent kwenye exclusive interview, pia akiwa na wake zake wawili au vipi? Pembeni yake akiwa na Malkia, pembeni pia akiwa na Malkia, kijana mdogo mwenye wake wawili hapa nyumbani kwetu au vipi? Kijana ambaye sasa hivi ni famous sana kwenye mitandao ya kijamii, anazungumziwa sana kuhusiana na ndoa yake na wake zake ambao ameoa, huku wote wakiwa na umri mdogo, lakini wanakuambia mapenzi hayaangalii umri bana, wala ndoa haiangalii tunaoana tukiwa na umri gani. Lakini pia kaka Vincent anatarajia au vipi? Ikiwa na maana kwamba kwa upande wa bi mkubwa pale shemletu yupo na kija na kitu wenyewe mnaelewa, lakini pia upande wa pili huku naye pia anatarajia, ikiwa na maana kwamba wake zake wote wawili wajawazito au vipi? Hapa ni Alexander TV Online, mimi ni Chris Makano, upande shabu upande chuma, ukistuka mfupa una. Nyuma ya kamera niko na director Vani na sina mengi ya ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.